Mechi ya Azam dhidi ya Simba imemalizika kwa sare ya 0-0. Mlikuwa mnahitaji ushindi kuendelea kujiweka pazuri katika mbio za kuwania ubingwa. Kwa matokeo yaliyopata timu yako leo, nikupe pole, nikupe hongera.
Haina cha pole wala cha hongera, bali tumecheza mpira, hakuna aliyefanya makosa. Umeonekana imekuwa ni mechi bora, sio bora mechi hii, ni mechi bora, na siku zote mechi bora matokeo yake yanakuwa ni magumu. Tumepata draw, tumeshindwa kumalizia tumeshindwa kulipiza kisasi, na wenzetu wameshindwa kumalizia walipoishia, wameshindwa kuendelea walipoishia. Mechi imekuwa draw, ni matokeo, ila mapungufu ya refa kidogo. Tanzania yana shida, marefa kuna vitu wanavyogopa sana, sijui kwa nini. Yaani penalty unaona uchungu kuitoa penalty wakati imetafutwa kwa jasho na ni sehemu ya ushindi, lakini ndio mpira wa Tanzania, tutasemaje?
Lakini refa aliyechezesha leo ni miongoni mwa marefa bora Tanzania na kila mtu huwa anakiri ni bora. Unadhani kwa nini leo mnalalamika, mnasema hajachezesha vizuri?
Mpira amechezesha vizuri, lakini hayo ndio tunasemaga mapungufu ya kibinadamu aliyoyafanya kwake amezidi. Rafu ya kwanza ameacha, watu wameshika mpira ameacha. Sijui nisemeje. Mimi naona nikubali matokeo, nisifanye kitu kingine, nikubali matokeo basi.
Wewe unaamini refa hajatendea haki leo?
Refa hajitendea haki, hajatendea haki kabisa.
Kwa ambavyo umeiona Simba Sports ikicheza leo hii mechi ya 16 ya ligi kuu, inakuwa na kiporo kimoja, na kama ikitokea ikishinda itakuwa Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama 3. Mnaona mna nafasi ya kutoa ubingwa kwa mechi kama hizi ambazo unatakiwa,
Bado mbio ni marathon, bado. Nashangaa sasa hivi mkaanza kutangaza bingwa, bado. Mimi sitangazi bingwa, mimi nasema bado tunaucheza mpira. Kwa hiyo ngoja tuucheze mpira, maamuzi yatapatikana.
lakini mwenendo wa timu yako kwa ujumla unakufurahisha?
Kama ulivyoona, kama ulivyoona tulikuwa wanyonge. Mechi ya kwanza tulikuwa wanyonge, leo hatujawa wanyonge.
Sawa, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.